Kwake ni polisi, lakini anakufa na madeni. Wengine anahama nchi kwa ajili ya madeni. Mungu atunusuru. Haijuzu mtu kuacha kulipa deni la watu na ameshapata ile pesa. Pesa haishagi utamu. Kila ukiona hii ni tamu, ukiona hii ni tamu, ukiona hii na ujui mauti, kama alivyosema mshairi anasema almauti karibu la taalam, mauti ndio karibu yako hujui. Pako mauti mujihiza, kama ilivyo katika ule mlango uliotupitia Ijumaa hizo, kuna kifo cha ghafla. Sasa mtu lazima istidadi lilmauti, mtu ajiandae kwa ajili ya kifo, awe tayari kila siku. Mwenyezi Mungu atujalie. Alikuwa katika dua zake Mtume anasema wa ghalabati dai, e Mwenyezi Mungu nakuomba usinijalie kushindwa na deni, kulipa deni. Tayib.
Naam Sheikh.
Na
Nilikuwa nauliza, je, inajuzu kuleta kunuti katika swala ya faradhi ajili ya kuwaombea wandugu zetu wako katika nchi mbalimbali wako na matatizo?
inajuzu, inajuzu ikiwa itaaminika fitna. Kinacholengwa ulimwenguni hivi sasa ni Uislamu. Na
Naam Sheikh, nilikuwa naulizia kuhusu katika miezi inayoisha ulisema tuwaheshimu viongozi, mada ilisema tuwaheshimu viongozi. Sasa katika viongozi bila shaka na mashehe wa muhimu, unakutana huyo shehe ameingia katika umoja wa madini na nasikia ni mambo ya bati. Sasa huyu shehe ukimdharau, manake usimuheshimu, utapata zambi.
sio kumheshimu, kumtii. Nikakuelezeni kwamba toa inakuaga wapi? Toa inakuaga rohoni, shekhe. Ye yuko kule na ana uwezo kule. Kama wewe ukinani, ukimuonesha kama unamdharau, anatembea na jeshi, unasema aje shekhe? Basi wewe hautamtii. Toa inakuaga moyoni, hakuna mwenye kuiona ila Mwenyezi Mungu. Ndio tumesema sasa hivi hapo utamfanyia tuqya.
Maswali yangu ni magumu sana.
Karibu mbunge mmoja wa madini, karibu, habari ni tayari. Asema bwana ananiheshimu, kumbe haumtii, namfanyia tuqya.
Napenda kuulizia hapo Sheikh, jinsi gani atakosolewa imamu katika kiraa Sheikh?
Na vipi
Jinsi gani atakosolewa imamu katika kiraa?
kosolewa?
Naam.
Ni kumwambia anafika pasi kukumbushwa, sio kukosolewa. Na kukosolewa kama atakuwa ni imamu aje mpaka akosolewe, anakumbushwa kama Mtume alivyosema, innama ana basharu mithlukum ansa kama tansauna, mimi ni kiumbe mfano wenu, nasahau kama mnavyosahau. Fa idha nasitu, nikisahau, fadhakiruni, nikumbusheni. Unasema subhanallah, sio kama watu wa leo wengi hata wajui. Wewe unasoma aya umebadili neno au umeruka neno, naye anaingiza mle msomo chako. Wewe unasema al-aliyul kabir al-azim. Hawa wanatia aibu akisema, anasema mtume mjinga akisema mbele za watu anadhihirisha ujinga wake. Tulikuwa siku moja ni zamani, wakati angaliki ndugu yetu Sheikh Al-Muazzam, Sheikh wetu mkubwa Sheikh Sulaimani Mbangwa, alihamia Tanzania, alikuwa kwake pale nyumba yake pale barabara aine kama namba 10 nanga pale barabara aine, ndio ilikuwa nyumba yake. Sasa tulikuwa kwenye harusi, wakamwambia Afungue kwa Qur'an. Unajua kama kuna aya watu wa zamani wote wanazijua, zile aya za mwisho katika surati Al-Hashr, lau anzalna hadha al-Qur'an, Ayatul Kursi, ile aya 255 katika surati Al-Baqara au suratu Yasin. Wazee wengi wa zamani hata ukimwamsha musingizi, surati Yasin wanasema ndio inamuokoa mtu, wasomeni mauteni surati Yasin. Yani walichukua baadhi ya sura baadhi ya karaa ndio wakahifadhi Qur'ani yote wakaihamu. Kuna aya ukiigusa watu wengi wanaijua msikitini. Sasa akasoma kwa harusi Ayatul Kursi. Tizameni hiyo aya moja, walimrudisha mara nne. Mara aya inamchanganya Al-Aliyul Kabir Al-Azim, ana akusikia vizuri, anasema Al-Aliyu, aleta neno lingine pale, hasikii. Mwisho akaikaa kimya hivi, kama sasa mwe ni aje hivyo? Ndio akatulia akamwambia Al-Azim, si hivyo sawa. Hata mwezi wa Ramadhani hapa tumeshasema kama Ramadhani ngapi, hata zinafika 10. Watu wanafungua hata maredio, matelevision, watizame swala kule Warabuni, waneka hapa nyuma ya imamu ni vigogo watupu. Sasa sisi tunakwenda na msafu hivi, hawa ndio wa hatari. Kuna saa inampaya msikio wala ukirudi, adabu ya kumkumbusha imamu, usimkumbushe mpaka ende afike mwisho. Akisita unamwacha, akifika mwisho akitaka kuanza unamwambia subhanallah. Akisikia subhanallah anyamaze, ndio unamkumbusha, unamfanyia nani, unamkumbusha. Hivi ndivyo adabu ya kumkumbusha imamu. Na
Niko penda kuulizia kuhusu mahari.
kuhusu mahari,
Mahari.
mahaji ahadi. Naam, naam,
Mwenyezi Mungu anatuambia wa atu nisaa sadaqatihinna nihla. Hii hapa,
unasema ahadi na anazungumzia mahari. Ha? Mahari sababu hiyo inazungumzia mahari, haizungumzia ahadi. Naam, naam Sheikh.
aha, hapa familia za hapa kwetu wanachukulia ile mahari, wanaita wajomba, shangazi na ba mdogo, wote wanaigawa. Na wengine wanachukua hiyo mahari wanaitumikisha kwenye harusi na vingine vinavyoambatana na harusi.
Naam,
Asa nilikuwa napenda kuulizia hapo Sheikh, mimi kama ba mdogo au mimi kama shangazi nikichukua hiyo pesa Sheikh,
naam,
vipi na makosa?
una makosa.
La, vibaya. Kwa vibaya.
Wewe umeshasoma aya wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wanawake kabla ya kuwaoa mahari yao ambayo ni hidaya Mungu aliwapa waolewaji. Mahari ni ya mwanamke, yeye anayo khiari ile mahari kumpunguzia baba yake kidogo na mama yake, ye mwenyewe wagawie, so wachukuaje wagawane. Au ana khiari ya kuchukua ile mahari yake, aone kama huyu mume mwenyewe. Kuna watu leo wako na wako tabani she, amekopa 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 kupata 400,000 hivi jasho. Huyu mchumba anamjua mchumba wake, anasema sasa hizi baada ya ndoa anamwambia mume wake kwamba umeshakuwa mume wangu, chukua hizi tuendeshe maisha. Inajuzu. Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kuhusu mambo ya mahari, wala junaha alaikum fima taratum bihi min ba'di alfaridha, si hakuna ubaya baina ya mke na mume baada ya kuoana Yale watarijiana baada ya faradhi. Mahari ni faradhi. Meda mamisha toa ule mke wakaridhiana na mumewe amrudishele mahari, inajuzu. Lakini leo kama kikurudishia itakuwa ndio fimbo ya kupiga. Nitakwenda kwetu. Tumahari twako sulitula wewe mwenyewe. Dini yao ndogo. Kwa hivyo ile mali si ya baba wala si ya shangazi. Hivyo wanafanya kila siku, ni dhulma. Hata sisi Mwenyezi Mungu atusaidie, tulifanya hayo mambo kabla tujazamilia. Aijuzu mahari yenyewe mtu kaja kumwoa mtoto mwanamke ndio ile ile ipike wali, makorteje, nini. Hii ni dhulma. Kesho alikuwa anamtukana mtoto wa maskini, wewe nilikuwa mahari yangu. Wewe kama mwanamke anasema sasa sulila wewe mwenyewe na ndugu zako. Ile pilau mlipikiwa ilikuwa ya nani? Si mtoto mahari twako. Anakuletea pesa ya mahari, mnanunua makuni, makilinda, masamli, manyama, wanakula watu 300 msikitini. Kesho wanakutukana. Wallahi Waislamu wanapunjika humu, mabinti wengi wanakwenda bure. Mtu anakuoa 300,000. Mimi nakuelezeni hapa kama nilikuwa naoza 300,000 natoa karibu 500,000 magharama kumuuzia vitu. Wanatuwekea na vitu kama kwao ni shuruti, mpaka umuuzie mbuzi, sijui uuze nini. Aina jaa haya. Haya yote mambo katika sheria hayamo. Ni sunna mwanamke baada ya kuolewa, muoaji mume ndio afanye walima, kama vile pokelewa katika hadithi ya Abdurrahman ibn Auf. Mtume alimuona ana alama ya njano hapa. Zama za Mtume alikuwa akioa wanatia alama ya njano hapa. Leo tukioa tuna shevu kwenda kusalon. Naam. Bado Mtume akamuona ana alama ya njano hapa, akamwambia mimi nafikiri wewe ulioa. Akasema naam. Nilioa mwanamke jana, mahari yake ilikuwa punje za dhahabu. Mtume akasema barakallahu laka wa alaika wa jamaa Allahu bainakuma bil khair. Hii ni sunna kuombea waliofunga pingu za maisha walioana. Mwenyezi Mungu akubarikie na akubarikie juu yako wewe na wakusanye wewe na mke wako maisha yaliyokuwa ya kheri, akuruzukuni kizazi chema. Alafu Mtume akamwambia au lim walau bisha, fanya walima ingalau wa kondoo mmoja. Akamwambia yule muuaji. Ikawa ndiyo sunna tangu wakati wa Mtume. Hapa katikati bid'a zilikuwa manchi Afrika hakuna elimu sahihi, bid'a zikatanda Matanzania, Maburundi. Si hapa alikuwa akiingia shekhe wa Tanzania, Burundi, watu wote wanafunga chini, anatamba hapa. Fika anatuambia nini? Safina tunaja, babu majaa, babu majaa. Hivyo ndio vitabu tulikuwa tunasoma hapa. Sote tumesomesha hivyo vitabu. Jahazi la uokozi, mlango wale aliyokuja, Hidayatul Atfal, uongofu wa kuongoa watoto. Hivi ni vitabu shekhe, kala shekhe, kala shekhe, hamna kauli ya Mtume wala hamna kauli ya aya. Ndio ilikuwa fiki. Mungu awarehemu wazee wetu, ndio alikuwa amefikia huko katika hiyo hali. Naam. Wa alaikum salam. Sasa mbona unaniuliza na alikuwa najibu swala? Hauko msikitini? Hawana undugu. Anauza muulizaji, ngoja nirejee swala hilo tuko msikitini wasikie. Anasema mtu kazana mwanamke nje ya ndoa, baada ya kuzana nje ya ndoa akamwoa mwanamke mwingine, Baada ya kumwoa akazaa watoto. Sasa udugu wa hao watoto alizaa nje ya ndoa na hawa ndani ya ndoa, undugu wao ni aje? Hawana undugu, hawana undugu, kwa sababu hawa nje ya ndoa sio watoto wake, haijuzu wao kumrithi wala yeye kuwarithi. Hawa watoto wa nje ya ndoa kama Mtume alivyosema ni watoto wa mama. Alwaladu lilfirash wa lilailu lhajar, mtoto wa uzinifu ni wa mama wa kitanda, ama mzinifu mwanamume upewa jiwe. Katika mambo yanayozuia kurithi, mmoja ni kuzaliwa nje ya ndoa. Ndiyo mambo yanaleta Buyenzi matatizo, makesi yamejaa serikalini. Watoto wa nje ya ndoa kila siku wanapasuana na watoto wa ndoa, wote ni watoto. Na Waswahili hawataki mawaidha, anaacha anahusia, mimi nikifa watoto wangu wote, watoto wako wapi wewe? Wewe unajua kuliko Mwenyezi Mungu. Imam Shafi rahimahullah anasema kama mtu amemzaa mtoto mwanamke nje ya ndoa inajuzu kumuoa. Semeni, kama mbieni shekhe mmoja apinge, mumlete hapa. Hii masala walinifukuzaga Bwiza darasani. We kwa mtoto yako, we mtoto yako na sio mtoto wako. We ndio unajua, Mungu ndio anajua. Mwenye alikuja kuniokoa ni ndugu yetu alikuwa anasoma Madina, Sheikh Salum. Huyu alikuwa katika mkubwa wa COMIBU. Salum Isa. Alikuwa pale Bwiza anafikia pale. Wakamshanifungia darasa. Wewe si darasa hichi tena hapa. Wewe sema yuko mtoto yako. Mkutano. Na sio mtoto wako, yuko mtoto yako, wewe zala yeye. Anafanana wewe bafigire. Nikasema hata bafigire, afuata na wewe masikio. Ilikuwa tatizo. Kwa hivyo sio wa ndugu. Naam, tuendelee na swala yenyewe tulikuwa tunalijibu. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya walima iko katika Suratul Ahzab. Wao wanafunzi wetu wanaisoma mara kwa mara tunapokuwa na hifla ya walima. Tayib, swala lako alafu tuwape wanawake fasi.
Mimi nilikuwa nataka kuulizia hapo hapo.
Naam.
Wazazi wana sheria ya kukataa mahali ambayo nisikilizana na binti wao.
Wazazi.